Awali natumia fursa hii kuwatakieni nyote heri na baraka ya mwaka mpya 2021. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na kutupatia nafasi ya kuendelea kumtumikia katika jamii. Nimesukumwa na dhamiri njema kuwapelekea waraka huu familia ya Mungu Jimbo Katoliki Arusha, ikirejea hasa waraka wangu wa tarehe 25 mwezi wa 4 2020. Waraka huo uliweka bayana mambo ya kufanya binafsi na kijumuiya ili kuzuia maambukizi ya virusi vya korona COVID-19. Ushirikiano ulikuwa mkubwa na Mwenyezi Mungu akabariki juhudi zetu. Kutokana na watu wengi kuitikia mwaliko wa kuzingatia kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni pamoja na vitakasa mikono pamoja na tahadhari nyingine, tulifaulu kuzuia maambukizi kwa sehemu kubwa. Yatupasa kumshukuru Mungu. Hata hivyo, tuliambiwa ugonjwa bado upo. Baadaye baadhi ya masharti yalilegezwa, tukaweza kusali misa, kurejesha mikutano ya jumuiya ndogondogo za Kikristo na mafundisho ya komunio ya kwanza na kipaimara. Tulihimizwa kuendelea na matendo ya kuzuia maambukizi, hasa kuzingatia usafi mpaka ugonjwa utakapoondoka kabisa. Kwa hiyo safari bado ipo. Hali inayoonekana sasa ni kwamba mahali pengi watu wamejitangazia kwamba hakuna korona na hivyo hakuna haja ya tahadhari. Maji ya kunawa mikono makanisani yameondolewa na mahali pengine yapo, lakini watu hawanawi tena kwa imani kwamba hakuna korona. Ile tahadhari ya kujizuia kushikana mikono watu wamejiondolea wao wenyewe kwa imani kwamba hakuna korona. Ule utaratibu wa kutoa sadaka baada ya komunyo na kukomunika mikononi, watu wamejiondolea kwa imani kwamba maambukizi hayapo tena. Mapadre na watawa walihimizwa kuwa waangalifu zaidi ili wasisababishe maambukizi kati yao wenyewe au watu wanaowahudumia. Ilihimizwa pia kuvaa barakoa kwenye vyombo vya usafiri wa watu wengi, sokoni, kwenye ibada, hospitalini, kwa sababu barakoa ni kinga bora ya maambukizi hata ya mafua ya kawaida. Kwa kifupi, kutokana na hali halisi ya kuwepo kwa ugonjwa wa korona katika jamii, inatupasa kujenga utamaduni na tabia mpya ya kujinusuru kwa vingine, na kwa hakika tunatembea sasa pekupeku juu ya mbigiri. Tutafakari hali halisi, kwani mwenye macho haambiwi tazama. Lengo la waraka huo ni kumwalika kila mtu ajisimamie kwa usalama wake binafsi na kujali usalama wa mwingine. Korona inatikisa ulimwengu wote, na sisi tusijidanganye kiasi cha kutokuchukua tahadhari. Tusimjaribu Mungu kwa kufanya uzembe na afya zetu. Turejee tahadhari za kuzuia maambukizi bila kuwa na hofu. Hakuna haja ya kufungiwa. Tuendelee kusali na kuchukua tahadhari. Tunawe mikono, tuvae barakoa ikibidi na kuepa mikusanyiko ya watu wengi. Ukiona unawashwa koo, kukauka koo, kuwa na kikohozi kikavu, joto kubwa na kupumua kwa taabu, haraka muone daktari ili usaidiwe. Mimi sio daktari, ni mchungaji. Tunapoendelea na mwaka huu wa Mtakatifu Yosefu aliyelisha na kulinda familia takatifu, natoa tahadhari hii ili mwenye kujali ajue waraka umeandikwa kwa ajili ya kuhimiza kuwajibika na kushirikiana katika Kristo kwa jambo linalohusu uhai kwa kusoma alama za nyakati. Natumaini mtaupokea ujumbe huu kwa dhamiri njema na kuzingatia mara moja ili kuendelea kutumikia taifa na kanisa. Nawatakieni baraka na fanaka tele mwaka mpya wa 2021. Wenu katika Kristo, Mhashamu Isaac Amani, Askofu Mkuu Jimbo Katoliki Arusha. Kutoka studio za Radio Vatikani kukuletea ujumbe huu ni mimi Sister Veronica Silvester Buganga.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.